My name is Manu and kando yangu hapa niko na watu wanatoka nyumbani, wanatoka ushago, wanasema mtoto wao ako stuck India, mambo ya matibabu. So tunataka tuambie majina yao, alafu tuambie nini inaendelea. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Majina yako ni?
Mi naitwa Mr. B.
Yes.
Niko hapa kwa kuomba msaada.
Huyu msaada. Mkiwa na yeye, majina yake ni?
Tuko na Kevin Muriithi.
Kevin Mureithi. Msaada ya
Tuko na ile kesi ambayo I think Wakenya wengi wanaweza kuwa wanaijua. Ni mtoto ule anaitwa Mutugi, ako hospitali India pamoja na mama yake, na bili pale imepanda sana, imefika 1.3 million. Na nyumbani pale kabla aende huko India amekuwa hospitali mingi hapa Kenya, kwa sababu tangia azaliwe hajawahi toka hospitali. Ni mtoto ambaye ako na 9 months.
9 months.
Yeah, ako 9 months kutoka azaliwe amekuwa ICU. So pesa imetumika mingi, shamba imeuzwa, ng'ombe, mbuzi, kuku, wameuza kila kitu.
Nasikia mmepewa 10 days India, mkuwa mmeclear bills. Kwa nini imefika hiyo kiwango?
Yes. I think walituambia management ya hospitali yao kule India kuna zile siku, kuna masiku zile zikifika mtu kama haja at least apunguzi hata ile bill, wanampea ultimatum ya siku kadhaa.
Haja clear.
So wao walitupea siku 10, wakasema kwa huo muda wa siku 10 tukuwe tumeclear, na kuanzia last week mama hajakuwa akipewa chakula ama maji, so yeye ana survive tu kuombaomba wagonjwa wenzake.
Okay, mtoto anaumwa na nini?
Mtoto ako na shida ya roho, alikuwa ameenda huko kufanyiwa heart surgery, alikuwa na shimo kwa roho, so yeye amekuwa akitumia ile oxygen plant, so amekuwa ICU all throughout mpaka ile siku amekuja kuenda India. So amefanyiwa operation, ako under medication na wamekuwa discharged.
Amekuwa ICU for how long?
Amekuwa ICU kutoka I think miezi 4, 5 hivi. Juu hata kabla aende huko unajua amekuwa ICU huko, amekuwa 30 34 weeks. So hizo juu hata vile alipelekwa huko alikuwa tu bado walienda waka exchange ile oxygen ya Kenya hiyo, juu daktari tulilipia mpaka daktari mwenye alimpeleka na hiyo plant huko India.
34 weeks. That's around 7 months, 8.
So vile walimtoa ya Kenya ikarudi, wakamuweka yao mpaka ile siku amefanyiwa operation.
Okay.
Yeah.
Na okay. Bill sasa kwa nini mmeambiwa is bill imeenda juu sana?
Bili imeenda na inaendelea kupanda kwa sababu unajua kule yako under medication bado, na pia wanahesabu pia, unajua normal ile kitanda, siku ya kulala, chakula wanamhesabia because ile kule ni private hospital, so iko hivyo and that's why bill imepanda imefika 1.3. So ndio maana tumekuja kuomba Wakenya wazalendo wautuhurumie kama familia. Huyu ndio baba mtoto,
Okay.
tuweze kusaidiwa kuclear hiyo bill na tutashukuru sana.
Hamja approach kama MP, governor, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Meru.
Meru.
Yes.
MP wa Meru, governor hamja approach kwa sababu hiyo mambo ni tricky.
Mr. David hapa alijaribu kuongea na mheshimiwa kule na aliniambia hakupata msaada wowote. Pia aliapproach governor, hakuna msaada alipata.
Governor alimwambia nini?
Hakuweza kupata governor. Unajua ni watu wake wanakuzuia kukuambia hayuko, hayuko, hayuko.
Governor wa Meru ni nani kwani?
Anaitwa M'Ethingia.
I think, yeah.
Yes.
Ah. Sasa kama sasa hii mmepewa 10 days mko mmetoka mmeclear bills, then what will happen if you don't clear those bills na bado mtoto ako mgonjwa?
Hapo tunawachia Mungu kwa sababu hatuna uwezo. That's why, kwa sababu tumekuja kwa Wakenya kuwaomba watusaidie, kwa sababu mama saa hii ukimpigia video call ni kulia tu, hata hamwezi ongea, kwa sababu anakuambia kwa siku kadhaa hajakula, hajakunywa, hajaoga. Sasa unaona hapo iko shida. So sisi hatujui vile inaweza kuwa, ni Mungu tu tunawaachia. Ndio maana tumekuja kwa Wakenya na vile vile pia tukiomba pia viongozi wa makanisa, viongozi wa kisiasa, viongozi tofauti, kama wanaweza tusaidia kupunguza huu mzigo ama kuleta hata serikali inaweza ingilia ikatuwaivia ile bill na mtoto akarudi huku, kuliko tusubiri mtu akufe tuchange ya maiti kuleta maiti Kenya. Ndio maana tunakuja hapa mbele ya Wakenya kwa heshima na kunyenyekea sana, Waweze kusaidia hii familia. Huyu ni kijana mdogo sana, ndio watoto wake, ule mwingine hata hayuko shule, sababu hata pesa ya kurudisha school fees hakuna.
Juu nimejaribu kuongea na babake, ako depressed sana.
Huyu ni kulia pia. Sasa mama analia pande ile, huyu analia pande hii. Sasa ndio maana tumeamua kukuja kwa public tuombe msaada, tuone kama tunaweza saidika. Huyu hata alikuwa kuna mtu amemwambia sijui wanamtafutia nani huku Nairobi nani, lakini hajasaidika kupata kiongozi yoyote. Alikuwa ameambiwa atatafutiwa Mike Sonko, sijui Mosiria, sijui nani, lakini hakuna mtu amesaidika kupata. So far tunategemea Mungu na hawa wananchi wapendwa.
Okay. Sasa itabidi sasa mmepeana namba zenu kwa sababu sasa sisi well wishers wa Kenya wanaweza tokezea, hatuwezi jua kwa sababu hii sasa hii imekuwa mambo ya Mungu. 10 days unajua ni kidogo sana.
Kweli. Tumeweka paybill number. I think baba mtoto anaweza isoma kwa sababu itasoma jina yake na pia namba yake ya simu, ndio pesa kama itatumwa inaenda kwake direct.
Hebu shika hiyo simu.
So
Paybill.
Paybill ni 48 13 757. Paybill ni 48 13 757. Account number unaandika tu jina yako, then unaweka amount ile unatusaidia, alafu unatuma. Mtu akitupea 10 bob tutashukuru sana, akitupea 5 bob ni sawa, 20, 50, 100, bora tuokolee huyu ndugu na familia yake iweze kutoka kule ifike hapa.
So inatakikana 1.3 billion. 1.3 million.
Million, yes, 1.3 million ndio inahitajika saa hii na bado inaongezeka kwa sababu kila siku ikiamka, unajua kuna ile pesa wanaongezea pande ile.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa wacha si useme namba ya huyu sasa in case apigiwe simu ama useme yako.
Wacha tu yake ndio anafaa, ndio awe anawekewa pesa na kila kitu.
Sema namba yako tu sasa, wacha nishike.
0708 87 95 49.
Rudia tena.
0708 87 95 49.
Okay. Sawa sawa, tunaomba tu Wakenya waangalie. Halo, watume 10 bob, 10 bob, 5 bob, 20 bob, 50 bob.
Kenya for Kenyans.
Okay, sawa. Asante. Thank you so much.
Tumeshukuru.